Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabi wa nasta'inu ala umur dunya wa din, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ila yaumiddin. Amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Mpenzi watazamaji wangu popote pale mlipo, insha Allah taala, naombea Mwenyezi Mungu atujalie sisi tupate kuifahamu Qur'ani kwa njema vizuri sana, na iwe kigezo na njia mojawapo katika kutatua matatizo yetu mbalimbali ya kidunia pamoja na surati ila aljanna insha Allah taala, amin ya rabbil alamin. Katika masomo yangu insha Allah taala leo nitafundisha miujiza, faida na siri mbalimbali ambazo zinapatikana katika surati Nas. Surati Nasi miongoni mwa sura ambazo zilizokuja fupi fupi na zilizokuja kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatiwa ama wamemfanyia uadui wale watu wa Madina kule walimroga, ili mradi tu kwa uwezo, yani ili mradi waweze kumpima jinsi gani anaweza akateteleka baada ya kupata haya maradhi ya kisihiri na vitu vingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alileta hizi sura mojawapo, sura An-Nas na sura Falaq na sura zingine ambazo zilikuja kwa ajili ya kuja kama ponyo, kumfungua na vitu vingine. Miongoni mwa faida ambayo inapatikana katika hii sura An-Nas, inatumika sana katika ufunguaji wa masuala tofauti tofauti. Lakini vile vile katika surati Nasi tunaweza kutumia katika kutibu maradhi ya wasiwasi, kukinga mtu na majini na uchawi, lakini vile vile kuvunja uchawi wa namna yote. Surati Nasi inatumika kuita mtu, yani mke, mpenzi na vitu vingine. Mtu aliyetorokwa anatumika sana surati Nasi. Lakini kutaka umaharufu, yani kutaka kujulikana na watu, lazima uitumie sura ya watu wenyewe. Yani wewe ukitaka watu wakujue, ukitaka watu wakukubali, ukitaka watu wakupende, lazima urudi katika sura ya watu wenyewe. Huwezi kutumia eti kwa mfano unaomba sura yenyewe radi, eti wewe unataka uitumie kwa ajili ya mambo ya mvua, kwa ajili ya kumuita mtu. Yaani unakuta hivi vitu kwamba haviendani, lakini kuna ibara nyingi ya jinsi gani ya kuweza kufanya hicho kitu. Lakini vile vile surati Nasi huwa inatumika sana kwa mwizi. Mtu amekuibia kitu nani hujui alikuibia, basi kuna utaratibu ambao nitakuja kuelekeza hapa, utakuwa una uwezo kuweza kurudisha ama kurudishiwa kile ambacho kimechukuliwa biiznillah taala. Lakini ndugu zangu, huwa napenda sana ni kuambia kwa saha, tutumieni sana, tuikubali sana, lazima tujilazimishe Qur'ani ndiyo mujarabu katika jambo lolote. Tunapoizungumza aya nyingi ndani ya Qur'ani, kwa mfano napenda sana kuzungumza kwa tunaposema Mwenyezi Mungu anasema dhalikal kitabu la rahiba fihi, hichi kitabu nilichowaleteni nyinyi umati Muhammadi hakina shaka yeyote. Wewe uwe Muislamu utatumia Qur'ani, wewe uwe Mkristo utatumia Qur'ani, wewe uwe nani uwe nani, ili mradi upo katika hii zama ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima utatumia Qur'ani. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika surati Ar-Rahman kuna aya moja ambayo nitakwambia kwamba Mwenyezi Mungu alisema washamsu walqamaru bihusbani, nimeweka mwezi, nyota, hivi vitu vyote viwili mtumie kwa ajili ya mahesabu yenu. Leo kupitia mwezi ama nyota tunajua huu mwaka wangapi, huu mwaka leo tarehe ngapi, leo sijui wewe umetimiza miaka mingapi, safari yako utapanga baada ya mwezi ukiisha mwezi mwingine. Yani kwa kutumia hivi vitu viwili tunatumia kwa ajili ya hisabu. Unajua wewe sasa hivi una miaka 20, miaka 50, una miaka 80 kwa jua na mwezi. Kwa hiyo hata kama ukiwa Mkristo lazima utakuja kutumia hapa. Lakini vile vile tunapozungumzia kusema dhalika katika kitabu rahiba fi, hii haina shaka ndani yake.
Kuna ibara nyingi sana, kuna utaratibu mwingi sana kuweza kuelezea, lakini watu wengi wanajuaga labda kujibu maswali, kuswalia, kutafuta pepo, lakini hamna kitu kama hicho. Kwenye Qur'ani kuna mambo mengi na lazima uyajue yote yanapatikana. Ukiona jambo uliwezi sema tu kwako umeshindwa, na utafute watu wataweza kukuelekeza. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi naona mtu namfundisha jamaa, tumia dua hii itakusaidia kwa ajili ya kufutaji riziki. Mtu anasema oh, kufanya tu kazi. Nani kakwambia? Wallahu khairu razqin wa huwa arhamar rahimin. Unaposomewa hii aya wewe unajisikiaje? Unaomba Mungu yeye ndiye mbora kuruzuku watu, lakini ndiyo mwenye kutoa na mwenye kufanya hayo mambo mengine. Lakini leo vile vile katika hichi darasa letu nitaanza kuwafungulia suala moja kwamba ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Tulivyoshusha ndani ya Qur'ani, tumeshusha baadhi ya hivyo tulivyovishusha ndani ya Qur'ani vimewekwa ni tiba, dawa kwa yule ambaye hatakaomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe ukiumwa, wewe una shida, baki tu Qur'ani. Rudi kwanza katika Qur'ani yako tukufu. Hii inatakaje? Unatakiwa ufanyaje? Lakini mtu anataka kujifundisha elimu ya tiba, huo ushirikina, huo ni ujinga, huo uchawi, sijui ni na nini. Yaani mtu kabeba upumbavu. Sasa huu ni mfumo ambao watu wameshatutengenezea. Na unajikuta mkuta mtu ambaye ndio shekhe, yeye ndio imamu, yeye ni nani, akikaa pale mbele afundishi hata miujiza sura fulani. Akitoka akafundisha hichi, akafundisha huko. Na hii ni ujinga ambao tumekuja kujiwekea na sababu ya kujitengenezea madhehebu haya kila siku. Watu lazima watataka mambo yao wenyewe walijitengenezea. Kwa mfano, huwezi kumkuta mtu anasema habari za kitari, habari za vita, uzungumzie habari za wezi, habari za nini. Kwa sababu ile mifumo waliyowekea katika makundi yao haitaki. Lakini tuje katika, kuna kisa kidogo ambacho ninakizungumza hapa insha Allah Taala, kisha tumalizie somo letu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa challenge Nabii Musa haende kwa mtu akajifundishe elimu. Kuna swali aliulizwa, lakini mimi nitachukua hiyo aya moja au mbili ili nikuonyeshe kwamba kuna kitu ambacho sisi watu wengi hatukijui. Ukisoma Sura Kahfi kuanzia aya 65, Mwenyezi Mungu anasema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma. Musa alitoka mpaka alipokwenda, sawa, aliambiwa aende baharini, pembeni ya bahari, ataenda kumuona mja wetu ambao Mwenyezi Mungu anamzungumzia hapa. Anasema sasa fawajada abdan min ibadina, akamuona mja wetu miongoni mwa waja wangu, sawa. Atainahu rahma, nimewapa rehma nyingi, min indina, kutoka kwangu mimi, wa alamnahu min ladunna ilma, na huyo nimemfundisha kutoka kwangu elimu mbalimbali. Swali nataka unatakiwa ujue hibra gani unatakiwa uifahamu hapa. Musa huyu ni mtume na kapewa kitabu. Ungekuwa wewe sasa hivi ndio umepewa kitabu afu naomba nenda tena kasome kwingine, wallahi ungeweza kusema kwa nini? Lakini huyu ni mtume, sio wewe imamu tu, sio wewe shekhe tu na umenani. Huyu ni mtume. Lakini wewe unakuwa umenana hau zako, sijui baraka, sijui umechukua nani vitafsiri viwili vitatu, bado ushashiba, hutaki kusoma, hutaki kuuliza, unajikuta Qur'an yote imeshamalizika. Qur'ani ina siri nyingi sana. Huyu anaambiwa tumempa rehma na tumempa elimu. Kapewa elimu gani? Aliyakuwa elimu Musa kashapewa ndani ya kile kitabu chake. Hilo unatakiwa ukae ujiulize. Kwa hizi elimu, na kwamba mtu anafundisha elimu ya tiba, mtu anaanza kukufikiria vibaya, anaanza kukuona vibaya. Mtu anafuatilia elimu ya tiba, na ndio mwisho wa siku unakuja unaibiwa, unaenda kuenda kushitaki. Aliyakuwa wazetu hakuanzaga hayo mambo. Mji unakuwa hali ngumu, mvua unyeshi, mnaanza kulalamikiana tu, mnaangaliana. Imamu nini kimya. Mnaanza kuona watu wana matatizo, mabalaa, majanga yamekuja. Hakuna kitu cha kufanya, mwisho wa siku ni kuingia huku kuingia kule. Sasa Qur'ani haitaki hivyo. Hii huda, huu mwongozo elimu takini Qur'ani mcha Mungu, una matatizo haya, fanya hichi, mwongozo upo. Unatakiwa kuswali, mwongozo upo. Unatakiwa kutoa zaka, mwongozo upo. Mwisho hali inakuwa ngumu, mambo yanakuwa hayaeleweki, shida tupu, unaanza kujiuliza. Hali ya kuwa Mtume anasema sadaka inafuta madhambi ya mtu kama moto inapofuna, kama maji yanapofuna inapozima moto. Wewe unapata wapi hiyo sadaka? Hali ya kuwa hadi kula kwako uombe. Tusiende huko jamani. Tusomeni katika hali mfumo mzuri. Akasema kallahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimna mimma ulimtu rushda. Musa akasema ndugu wewe, naomba nikufuate ili na mimi unifundishe hayo mambo uliyofundisha ya uongofu uliyofundishwa. Huyu mtume anamuomba mtu tu, tena mzalili mzalili, atakuona anagaruka tu kwenye michanga. Kwa hiyo usione hivi, hizi elimu zipo sehemu nyingi tangu huko enzi ya mitume na mkupewa, na hii imepewa Qur'ani na sisi tupate kujifundisha.
Sawa. Kwa hiyo tuje katika huu mfumo ambao tumekuja kufundishana. Kumbe mimi napendaga sana watu, hebu tutoke katika zile dhana kwamba hiki hakipo, hiki hakipo, hicho hamna. Mwisho siku tunakuja kupeana, unaenda unaumwa huko, mtoto wako kapata mashaitani, unaenda kuambiwa bwana, ili wewe uweze kumtibu huyo mtu utafute ng'ombe, utafute nani, unamshibisha shetani alafu unataka kujitibia. Inshallah taala. Mimi ni Mwalimu Libuka, usisahau kusubscribe Nadua Online TV, kushare na kulike na kucomment. Vitabu vyangu mbalimbali utavipata kwa njia ya mtandao hivi inshallah taala. Kuja kuelekezana huko mwisho wa video, lakini na usikose kufika pale kwa Mtoro kwa ajili ya kupata vitabu vingi tofauti tofauti kwa Suleimani pale au Mrangi. Insha Allah taala utaweza kujipatia. Sasa surati Nasi huwa tunaitumia sana katika masuala ya kutibu maradhi ya wasiwasi. Kutibu maradhi ya wasiwasi, unakuta mtu ana wasiwasi na hata hiyo sura yenyewe anasema alladhi waswisu fi suduri nas, katika yale mambo ambayo yanaleta wasiwasi kwa watu. So ukitaka kutibu wasiwasi, iandike surati Nasi yenyewe kwa miski na safarani tu kwenye karatasi insha Allah. Kisha andika hii aya ambayo naisoma hapa, wallahu khairu hafidhin wa huwa arhamar rahimin, au ukishia tu wallahu khairu hafidhin, andika wallahu khairu hafidhin, andika mwisho hapo. Insha Allah taala usiku utakuwa unaweza kulalia, mchana unaweza ukawa nayo katika ukafunga mkononi au ukawa nayo kama kwenye ukaa hata kama kwenye nguo yako nini, utakuwa unatembea nayo insha Allah. Mwenyezi Mungu atakufungulia nani. Lakini mwenye kukithirisha sana kuisoma hii ya surati Nasi walau mara 7 au mara 3 kwa kila siku baada ya swala asubuhi au mchana nani, baada ya kumaliza swala nini, basi Mwenyezi Mungu atamjalia ngome kubwa sana, hataweza kuchezewa na shetani, jini au kurogwa na mtu yeyote. Hiyo ni njia mojawapo nzuri sana. Lakini vile vile ni tiba ya maradhi mbalimbali. Ukiweza kutaka kutibu maradhi ya kichawi, kijini, umerogwa na mambo mengine, ujijui una matatizo gani, unakuta kila siku unamshangaa mtu mzee mzima ana miaka 80 na bwana biji. Sasa hivi unamkuta mtu anakwambia mimi bwana baada ni biji nitoe damu, mimi natoa maji. Yaani unakuta barabara yani ajabu ajabu ni mengi kiasi kwamba hata ukianza kuyasoma huwezi kuwatafuta. Lakini kumbe ziko sura ambazo zimemalizaga hayo mambo. Kwa hiyo unachotakiwa nini? Chukua surati Nasi hiyo, iandike mara 7, kisha isomee surati Nasi yenyewe mara 70, somea surati Al-Fatiha mara 70, somea surati Faraki mara 70, Ayat Kursi mara 70. Soma zote hizi nne 70 70 70 70 insha Allah taala. Kisha utamwekea mule kidogo na alititi ili aweze kunywa na kuoga ile kutwa mara 2, kutwa kunywa kutwa mara 3, afu kuoga kwa mfumo wa kujipaka atafanya kutwa mara 2 insha Allah taala. Lakini katika ibada ya kuvunja uchawi hii, hata kama una mashehe wale wa zamani kabisa, ulikuwa mtu ukiona anaumwa akikusikiliza tabia yako akaona hii mabaya ya kichawi, huwa achukua tu karatasi au sahani, anaandika surati Nasi ile, anaanza kwanza kuandika surati Ikhlas mara 3, kisha anaandika surati Falaki mara 3, anaandika surati Nasi mara 3, analoweka pale, unapata kombe lako. Ukinywa hii kombe, basi malazi ya kichawi mwilini kwako, maana yake tunasema ni bye bye, hakuna kitachobaki katika uchawi insha Allah taala. Lakini vile vile tulizungumza katika kuita mtu, wewe umekimbiwa, wewe labda una wafanyakazi wako wameshakutoroka, una mke wako sijui na nini na nini, una mabalaa mengine ambayo huyaelewi, ujue jinsi gani ya kufanya. Basi nini cha kufanya wewe insha Allah taala? Chukua bukhuri zako nzuri, na nimeshafundisha masomo mengi sana jinsi ya kutumia bukhuri nzuri na bukhuri gani ni mbaya, lakini nilishasema nitakuja kufundisha tu somo ambalo litafundisha bukhuri gani itatumika Jumatatu, bukhuri gani itatumika Jumanne mpaka mwisho. Kwa hiyo ili utumie, chukua bukhuri zako nzuri, angalia wakati mzuri wa dhuhurati, ama usiku sana, soma surati Nasi mara 500 tu. Soma tu bismillah ikifika 100 weka nia, bismillah ikifika 100 weka 500, 100 weka nia mpaka 500. Amini usiamini, huyo mtu hata kama alienda wapi, hata kama yuko Madina atarudi kokote ulipo, na hii hainaga shida. Hakuna mtu hapa anaita kutumia hii sura asipate majibu inshallah, na utakuja kuona. Tafuta vitabu vyote ambao utaikuta inauliza miujiza ya surati Nasi, lazima itakuja kukwambia hichi kitu ambacho unakiona hapo. Lakini vile vile kutaka kupendwa, wewe ukihitaji upendwe na watu wengi, unataka ukubalike, soma surati Nasi hiyo hiyo. Sawa? Soma hiyo surati Nasi mara 500 kama nilivyozungumza kama kule, alafu kisha utakuja kusoma surati Wakia mara 7. Hii surati Wakia unasoma mara 7, hii Nasi mara 500. Au kuna mapokezi mengine unakwambia soma surati Nasi mara 500, alafu soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Kisha sema hiyo nia yako, nataka watu wakukubali. Wewe shehe, wewe kiongozi, wewe imamu, wewe rafiki, wewe ni mwalimu, wewe ni nani. Unajua kwamba kuna namna ambayo wewe mwenyewe unavyojiona, mimi fulani, mbona mimi mfanya biashara lakini mbona watu wanipendi? Mimi imamu, lakini hata nikiongea kitu watu hawanikubali. Nimekaa tu hapo kwa sababu ndo nimeshachaguliwa tena na hao wafadhili, ndio vitu kama hivyo. Lakini Surati Nasi unaweza ukaitumia na ikakusaidia sana sana. Lakini kumkamata mwizi, hii Surati Nasi ibara yake kwanza niwafungulie ni 500. Hilo ni kubwa, unatakiwa ulijue. Lakini zina utaratibu wake kwamba hii hapa inaongezewa na kitu fulani, hii hapa inatumika tu hapo hivyo hivyo, hii inaitumia nini, lakini ibara yake ni 500. Kama unavyokuta bismillah ibara yake ni 786. Ina bismillah ibara yake ni 500. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umehangaika kichwani, hauna kitu cha kufanya na shida imeshakupata. Hebu piga hiyo bismillah Surati Nasi mara 500, alafu omba nia yako, kitu chako unachokitaka utakiona insha Allah taala. Lakini kumkamata mwizi, utatafuta ubani zako zile nani, hadititi, shubiri, karafuu maiti, utatumia pale makarazaki, miatusaila na vitu vingine. Utatafuta yani hizi kama hizi chumvi ya mawe utaweka wakati ile ya sharishari, dhohari, ya taridi unaweza kufanya milihi unaweza kutumia kufanya hiyo dua ya kumkamata mwizi. Utaswali sunati haja yako, kisha unuiza wewe unasema mimi na shida, watu wameniibia hapa, nataka kitu changu kirudishwe. Kama huyo mtu aliyechukua atarudisha. Sawa, kama huyo mtu aliyechukua atarudisha. Soma hiyo Surati Nasi mara 500, ila utatakiwa irudie mara tatu kwa siku tofauti tofauti. Ukifanya leo utakaa hadi kesho, kesho kutwa unaweza kufanya tena, kama kesho kutwa fanya tena, insha Allah taala utaenda kuona majibu yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Lakini kwa upande wa kupendwa na watu, hii Surati Nasi unaisoma mara 1000. Hii 500 unapiga mara mbili ndani ya kikao kimoja, alafu nuiza Mwenyezi Mungu, unasema mimi nataka watu wangu wanipende, nataka ndugu zangu wanikubali, nataka mimi ninapofanya kazi zangu Mwenyezi Mungu nitangulize. Sio wewe tu, hata mtu amekuja mfanyie hiyo dua. Cheo wapi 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 wapi. Yaani kama umechukua mchele utajua mwenyewe ukauloweke utakula, ukipika utakula, ukiweka manjacha sio madudu gani, insha Allah taala utaenda kuona majibu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida kubwa sana inayopatikana katika Surati Nasi. Niliwaambia tunavyotumia kuna tarasimu, tutatumia shikeri, tutatumia barahati, tutatumia ni nini. Lakini kila sehemu lazima ujue kinatumika Qur'ani. Hata kama unani hiyo shikeli unasema mimi napenda shikeli, shikeli ni namba moja, wengine wanasema ni alifu, maana yake unarudi kwenye Qur'ani. Ukisema unatumia sijui ni barahati, barahati yenyewe herufi zote zile ni za Qur'ani. Sawa sawa, ukichukua barahati unatumia b, r, sijui nini nini, herufi zile ni za Qur'ani. Ukitaka kutumia matarasimu, tarasimu utakuta makombe yameandikwa abijedi abijedi, zile alifu, t, sijui nini, ni Qur'ani ile. Ukitaka sijui kutumia nini, utakuta tarasimu zingine zimeandikwa namba namba, ndani ya Qur'ani ziko namba. Kwa hiyo una uwezo wa kuikimbia Qur'ani katika maisha yako. Unasema hapana, mimi fulani sio tu kutumia Qur'ani. Na mimi mwalimu wa mathematics, lazima utasema washamsu, nani unasema wal fajr idha yasir, washafi wal watir, utakuta kitu kama hicho. Washafihi wal watir, shufa na witir. Yaani lazima urudi mathematics Qur'ani, science ni Qur'ani, na mambo mengine lazima urudi kwenye Qur'ani. Usema Qur'ani ni origin of all knowledge. Yaani hii ni ndio chanzo ya elimu zote. Kwa hiyo ninapofundisha, naombeni tujisaidie na tusikilize masomo vizuri. Tusome masomo hata mara mbili hata mara tatu. Usifikirie bando katika maisha yako. Hizi elimu ungeamua usome, ungeamua usome hata kwa milioni au kwa 100,000. Hivi unashindaje kutumia bando la 1000 ukasikiza vitu kwa uzuri, kwa kuelewa na ukapata vile vitabu vya huyo mwalimu ili viweze kukufungulia vitu zaidi. Mimi vitabu vyote ninaviandika, vitu vyote ninavyofanya nimeviandika na vitu vile nini na nini. Ndio maana tunakuta sasa hivi kwamba watu jitahidi ununue safina nzito. Nunua safina nzito katika elimu ya tiba, utakuja uione ina mambo gani. Unaweza kushangaa mule ina mambo mengi yamefunguliwa. Nunua ngome ya tiba, sawa. Nunua miujiza mikubwa sote Yasini. Nunua elimu ya ajabu na dua madhubuti. Nunua miujiza sote inanzal nao. Ndani unaenda kupata mambo mengi. Sawa. Ukitegemea nasubiria hadi mwalimu atakuwa atatoa somo, lazima masomo nitoe, lakini unakuta mimi nimebanwa wiki mzima sijatoa somo. Nimebanwa majukumu mengi. Mimi mwenyewe ni baba, mimi mwenyewe ni mwalimu katika upande wangu, mimi mwenyewe ni nani. Kwa hiyo unakuta majukumu, unakuta ni mambo mengi unakuta unaweza kulifanya na nio. Lakini tunaponunua hivi vitabu vinasaidia kwa maisha yako kwa mwenyewe. Kitabu kinaweza kikawasaidia ndugu zako, wajukuu zako na watu wengine huko insha Allah taala. Na nimesema mfumo wa kwangu ni mfumo rahisi.
Kokote ulipo wewe niambie, mimi nataka kitabu hichi, nataka hichi kitabu hichi, na kutumia kwa njia tu ya mtandao. Wewe utataka, unaweza kutoa kopi kokote, kutoa ile mfumo kwamba mimi nitaenda kutuma kitabu kutoka kwenye gari nini nini. Huo mfumo sasa hivi hamna. Wewe ukiamua kusaidia saidia, ukiamua wewe mwenyewe kwenda kufanya ubaya huko utoe kopi, Mungu mwenyewe ndo atakulipa inshallah taala, na mimi faida yangu nitapata tu kwa sababu natoa sadaka, lakini lengo ni kuuzie wewe, utakuwa nacho wewe. Anataka mwingine niambie mwenye shehe, bwana kuna mtu huyu anataka, nitakupa utaratibu jinsi gani unaweza kumsaidia inshallah taala. Naam, usikose vitabu hivi mbalimbali, lakini kusubscribe, kulike na comment na kuambia ndugu zetu mbalimbali waweze kufuatilia Nadua Online TV. Usikose kunitafuta kwa 0655 95 594. Hizi namba unazoona hapo ni namba za WhatsApp. Kwa hiyo kokote unaweza kunitumia. Kujiunga katika grupu nilisemaga ni kitu muhimu sana, kwa sababu kule tunaenda kuulizana maswali mbalimbali, tunaenda kuona na challenge mbalimbali. Sometimes mtu YouTube hawezi kuuliza, lakini kwa atuma voice, atuma nini, tunaenda kujua na majibu tunaenda kuyaona. Asalamu alaikum.